Mijomba yangu nimeita hapa yote imekamilika. Nadhani ile jumba kule tushaliuza. Ile pesa ile ndio nimenunua hili jumba mnaloliona linawaka mataa ya buluu, mataa meupe na mapazia mazuri mazuri, masofa kama haya mmekalia. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaishi humu. Ni jumba lizuri vizuri, hili ni jumba lina mafeni mawili na mataa mawili mawili. Kwa sababu mimi lijomba lenu nimesoma sana na akili inajua kutumia matumizi ya pesa. Ndio tungekupa wewe kichwa mkongozi, mimi natumani hiyo pesa yote ungeenda kuongea. Unavijua nimelipamba. Kwa hivyo hili jumba nyinyi mnalionaje? Maana mimi nimepambana kweli kweli kutafuta hili jumba lizuri kama hili lenye mafeni mawili mawili.
Nyumba nzuri. Nyumba nzuri. Iko bomba. Tumeipenda.
Iko vizuri, bomba ndo nini sasa?
Ah, iko vizuri yani. Manta shaka mjomba.
Ah, kingine nimewasapalaizi kidogo. Pale kwenye mbele nimeweka picha mbili. Kuna lijomba lile pale, tuliona lile lijomba lipati lile picha lake naliona lile. Lile pale lijomba langu lisalima. Yule pale ni wewe kwenye sura kama ng'ombe na yule lisalima pale.
Alafu amevaa nguo.
Eh.
Amevaa nguo.
Mbona ya kwangu hamna?
Wewe ili picha lako liliko chumbani, wewe nadhani na picha yenu chumbani huko. Ila hata kama kwa picha nyingeweka hapa sebuleni, wageni wangekimbia. Mjomba sawa.
Kwa mimi sio mtu mjomba.
Mjomba wewe mtu, kwa nini nikwambia sio mtu mjomba?
Ndogo amekomaa kichwa.
Da, bwana mjomba, mimi nashukuru hicho ulichokifanya. Inaonekana bado unatujali wanao kama wajomba zako. Unaonyesha upendo ambao tumeonyesha na wazazi wetu, basi wewe pia unatupa. Sisi tunashukuru sana sababu nyumba ni nzuri, tunaiona. Nyumba inapendeza, ni kubwa ambayo inatutosheleza sisi wote ambao tuko humu ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii nyumba. Ingine pia lakini kuna ugeni ambao nauona mjomba humu ndani. Sasa hebu ningeomba kidogo mniambie, maana naona huyu anaingia hii lakini sielewi. Toka jana nimekuja lakini nimeshindwa kuwauliza, nimesubiri kikao alafu ndo
Huyu hapa ni mpenzi wangu. Eti mpenzi wangu. Yaani sio mpenzi mpenzi kabisa. Sijamaanisha hivyo, yaani mpenzi sinyorita. Hii Kiitaliano, yaani mfanyakazi namaanisha.
Ah, usilojua ndugu yangu Vadi, ili TV la chogo unaloona hapa.
Ah, TV la chogo nani?
Huyu ndo radhi wake Sarumu, mtu sio mbwa bwana, ndo radhi wake.
Eh?
Haya ni makwasukwasu yake Sarumu. Usifiche atakuwa ajui. Maanisha huyu ndo
Sawa. Huyu ndo mpenzi wako? Eh? Eh, huyu ndo mpenzi wangu.
Sasa wewe litoto la kiume, mwanamume mwenzio anaongea unacheka cheka, unacheka cheka nini lichomba?
Hamna mjomba.
Mimi nikikutekenya utatekenyeka kweli lichomba na ukacheka?
Kitu kinachekesha hasa mjomba, angalia pale ndo kavaa nguo yuko vile kama guruguja. Akivua nguo inakuwaje mjomba, tutamtizama kweli?
Sasa mjomba, mimi mjomba lako nikikuchekesha wewe utacheka?
Ah, basi.
Basi litoto la kiume sasa kuna kucheka cheka.
Basi.
Ndugu zangu, hebu msikilizeni basi mjomba basi.
Alafu mjomba, kama ungekuwa uhalisia wetu, tungekuvesha wewe, si ungalicheka kwa hili lililoletwa?
Sasa nicheke, umesikia hiki kituko cha kucheka wewe?
Mjomba, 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 mjomba. Tutakuja kuzozana humu ndani.
Hakuna mazao ya ugomvi mimi sitaki. Sijawalea nyinyi mwe makomando. Nitawatolea alafu mimi nyinyi kwa mimi machizi mlaanike.
Basi.
Babu.
Sali nini? Sali. Hebu rudi hapa Sali. Sali. Sali, rudi hapa. Sali.
Muangalie sasa kama kitimoto katoka bandani. Utakuta kiuno na viguu vyake kwa mfupi nguruwe hapa tu.
Kelele wewe.
Samehe.
Eneo ni kubwa kwenye hii familia, lakini likubwa linaongoza kwa kutokuwa na akili.
Nini vile ndugu zako walivyonifanyia?
Naomba unisamehe mke wangu. Naomba unisamehe sana.
Ndio vile nini yani mnaniita sijui TV la chogo sijui kitu gani kitu gani. Kweli mimi TV la chogo mimi?
Kibaya nilichokifanya kipi? Mpaka wakaniita TV la chogo, wanacheka tena kwa kebei, wananidharau mimi kwa sababu gani lakini? Wanakaa wananidhalilisha mimi. Mimi nina utu uzima gani wa kushinda kuwa na wewe? Wangapi? Kajala na Harmonize si wapo? Wema na Whozu si wapo? Zari na Diamond si wapo? Utu uzima nilokuwepo nao mimi ni upi mpaka mimi niwe kituko kwenye familia yako? Na utu uzima gani mimi? Nimewaogesha wakoroni au?
Okay.
Mpaka mimi nionekane mtu mzima? Mambo gani haya? Unanidhalilisha na umekaa umetulia tu umejiachia. Uwazi chochote wewe ufikiri chochote, ufanyi chochote. Mimi nadhalilika tu pale na ndugu zako wananiita mimi TV la chogo. Mimi TV la chogo mimi.
Naomba kwanza unisamee mimi. Huu mzigo naomba niubebe mimi. Unaelewa? Hao ndugu zangu wanaongea tu. Umeona? Mimi mwenyewe sipendi kile kinachotokea pale. Ndio maana unakuta kabisa nabisha. Unaelewa? Naomba unisamee mimi.
Mimi na utu uzima gani mimi? Napiga sabato zote kwenye nyaya za umeme au? Au nachambia chepe?
Sawa. Sawa. Hizo lawama zote mimi nazibeba. Naomba nizibebe zote zote.
Kama vipi basi tuachane.
Unapoongea hivyo unakosea. Hapo ulikuwa unaniadhibu mimi ambaye sina makosa. Mimi mwenyewe sipendi hivi jinsi wanavyokufanyia hivi, wanavyokuita hivi. Na ndio maana unaona nagoma. Ukisema tuachane sasa hivi, unaniharibia mimi hapa. Mimi ninakupenda. Unanielewa? Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Hem, kuwa normal. Unajua mtu anaongea tu. Unanielewa? Mtu anaongea. Afadhali tungekuwa tunapata mazao yote au tunatoboka sehemu kutokana na maneno yao sawa, ungesema tuachane. Lakini ukisema sasa hivi hivi
Toboki lakini anauma.
Sawa, lakini naomba tu nani hakutokea tena hii swala tena. Mimi nakuahidi. Unajua shida ya Mswahili ataongea baadaye sasa atazoea ataacha tu. Naomba tuwaache tu waongee, wafanye kikubwa tutoboki sisi hatupati madhara yoyote kutokana na maneno yao. Basi tuishi angalau hata siku mbili tatu hapa, yani tukikaa vizuri kidogo inakuwa inatufavor.
Sio shida, lakini wewe ni ahidi utafanya nini utakaposikia tena wakiongea vile.
Mimi nakuahidi haitotokea tena mtu akaongea kitu kama kile pale.
Haya.
Okay. Vumilia bwana. Wewe unajua hawa Waswahili unajua.
Nimekuelewa.
Okay. Shida. Kwa hapa tunarudi au tunaondoka tu?
Rudi.
Hapa moja kwa moja chumbani.
Hamna shida.
Unashtuka nini? Njoo. Sogea huku basi dada yake. Sogea huku, mbona kaa pale? Sasa samahani sana kwa usumbufu kama itakuwa kuna vitu nimekukwaza. Lakini siku tatu hizi zilizokuja humu ndani moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Umetokea kukupenda nikaona nikuite direct nikwambie. Kwa nikaona sio budi nikwambie kwa sababu tunza siri yasije mabandama yakafeli na makuku wakapata shida ndugu zangu kunizika. Na usidanganye kusema sura yangu nzuri. Sura yangu haijua kama kiatu cha kwenda shamba. Kama nikubalie, nikubalie, maisha mengine yaende. Nimekuelewa. Jamani mimi sio mbwa jamani, nitakuja kubaka watoto watu na jela kwa kupata kesi. Wewe ndio kupata kesi.
Hapana.
Na hapa nakwambia kabisa usiponikubalia na kunyonga. Kaa ukijua. Sikufichi kwa sababu nikikuficha utakuwa hujui. Nakwambia ukweli. Nataka jibu zuri kutoka kwako. Maisha mengine yatasonga.
Sawa, nimekuelewa.
Unielewa nilivyoongea, unielewa kutoka kwenye mfungo wa stuli tena. Unielewa nilivyoongea, unielewa kutoka kwenye mfungo wa moyo.
Kwa hiyo ulioongea.
Nilivyoongea au si?
Basi sawa, kama moyo umejaa niweke hata kwenye mabandama, nitaishi hivyo, nitafanya tena. Basi nataka kwenye mabandama.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nikaendelea na kazi zangu.
Fanya baadaye.
Sawa.
Raha zangu, mtoto mzuri kama wewe kunikubalia mie.
Umeniita kitu gani?
Swali zuri sana. Kabla sijaendelea, kulikuwa kuna kasongi kidogo nimekuandalia kwa ajili yako mrembo wewe. Nipe ruksa, nipe ruksa kuonyeshe.
Nakusikiliza.
Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo. Yaani shida zako wewe zote ulizokuwa nazo zote za kwangu. Umeona sijui? Yaani kanyimbo fulani kana ujumbe fulani hivi amazing. Yaani ni usiku mzima nimekaa naifikiria kwa ajili yako wewe. Nimeandaa nikasema leo nikikutana naye nakwenda kumpa A to Z.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Niingie ndani.
Labda yani wewe hujanielewa. Yani you and me, wewe na mimi together. Yani you and me together, together.
Nimependa.
Yani kutoka katika uvungu wa moyo, yani katika mapigo ya moyo yanapopiga pu. Yani upendo unamwagika tu, unakuja tu. Pu, yani Shamsa. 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 I love you so much. Why this?
Nimeshakwambia mimi nishakuelewa.
Wewe umenielewa?
Ndio.
Jamani, unatumia kiungo gani kunifikiria Arabi? Mwenyezi Mungu anipe nini mie? Mtoto mweupe kama huyu, jicho jicho, eh?
Okay, sawa, nimekuelewa. Mimi sibidi niende ndani.
Mbona kama una haraka? Yaani mbona kama haraka haraka? Yaani kama unapoteza tu muda tu ili mradi tu liende. Mimi mwenyewe niko serious.
Najua uko serious lakini mimi nina kazi ndani.
Yaani hebu jaribu kulipa uzito. Kuna muda mwingine mimi natamani mpaka nimwambie bosi, bwana mimi kuna mtu nampenda, afu akinibishia natamani nimfukuze kazini kwake. Wewe utanipoza mimi ujue.
Basi poa, mimi nipo ndani.
Fikirie basi.
Okay, sawa, usijali.
Niweke sehemu yote, hata ukiniweka kwenye kucha, kwenye nywele, family lie mwenzio.
Sawa.
Mzigo huo, mzigo huo Erabi. Mungu anipe nini mie? Mungu anipe nini Makmuga?
Karibu shogangu.
Asante ndugu, karibu karibia.
Poa.
Umetoka?
Safi, huyu ni yule rafiki yangu nakwambia.
Ah. Sawa sawa. Bwana, kisha sawa.
Karibu. Basi mimi nakupatia kile kijora.
Aya, usielewe maana si unajua tena mimi sio mkali sana.
Aya, sawa, usijali.
Aya, poa.
Mambo bwana.
Safi mzima.
Mzima sijui.
Mimi niko poa.
Sasa utoka.
Kwema, sijui hapa kwenu.
Ndio nani?
Adiatu.
Nani?
Adiatu.
Adiatu. Wow, jina zuri. Kina kama watoto fulani wa Somali Somali wale.
Kawaida. Kawaida tu.
Watoto fulani wale wa Kihindi waenda kusini.
Majina tu hayo.
Tamam. Sio kanipa namba ya simu.
Namba ya simu.
Kanipa baadaye kata. Kata baadaye nikakupigia nini, chati.
Sawa.
Shukrani, asante.
Sawa. Jina si unakumbuka?
Diatu eh?
Hapana. Adiatu.
Ah, sio mbaya dia tu. Anasema dia.
Sawa, bila shida.
Ah, asante mwana.
Sawa.
Ah, shoga yangu. Yes, niweke hapa.
Vipi? Tayari?
Eh, tayari.
Mazingira yale eh?
Unataka nikaandae hivyo kaka?
Eh, kwa unajua tena.
Haya, kasubiri nitoe.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Ah. Na Azizi nyonga mkalia ile firigisi mwachie kuku. Unakuwa unapata riski hapa.
Mlembo yeye, mlembo yeye. Mzee huu alhamdulillah. Ndio hata marembo kama waninyoshe nyoshe bwana mgongo wangu. Ah.
Sasa hapa mrembo wako nani? Maana nipo mimi na mpenzi wangu hapa. Mrembo wako nani? Kwamba unachanganyikiwa taratibu.
Unajidanganya au sio?
Naidanganya nini?
Kula bwana mpenzi wangu, achana kusikiza maneno yake na kutisha. Ni kama maji tu kwenye ufuko. Tusikia napiga tu afu hamna kitu chochote kula.
Ni hatari.
Mpenzi. Huyu mwendawazimu mbona kama anataka kuharibu shughuli yangu? Eh? Mazoea hayo yameanza lini na mpenzi wangu? Maana huyu ndo blaza yetu, lakini kidogo ana matatizo ya akili. Eti wewe mwenye sura kama soko, macho ya kuingia ndani, mbona unataka kuharibu shughuli yangu hapa? Mpenzi, imekuwaje tena na huyu? Mazoea yameanza lini? Yaani lini mazoea yameanza? Maana yake mpaka mnanichanganya. You make me confused. You make me crazy.
Zamani nilikuwa nadhania watu wenye uwaradha wana akili sana, ila nilikuja kugundua uwaradha kuwa ni kovu nilivyoona kwako.
Ah, unasikia maneno yake? Unaamua kunitukana, sio? Ah, unaamua kunitukana, sivyo? Kweli kovu. Kama swala ni waraza nitapata kofia. Eh? Mimi maji ya pembezoni mfuko unasikia lakini hapa anapoongea hapo unamwangalia, unamtegea.
Nauliza nimemaliza?
Muulize, mimi nishamaliza razizi, sina swali tena.
Ndio hivyo. Wewe unanipenda?
Sio nakupenda, tunapendana.
Na wewe?
Swala kwa tajiri wa upendo swala la kuuliza. Hebu ngoja kwanza nipate pumzi kidogo. Yaani kama ulishakupita pale posta pale, kunakuwa kuna sio posta sio wapi pale, kunakuwa kuna samaki kama anamwagika maji. Yaani ndio sasa upendo wangu katika moyo unamwagika. Unamwagika, unamwagika kama ile sanamu la posta pale linamwaga maji hivi.
Sasa
Ndio upendo unamwagika moyoni kwangu. Unajua Eh.
niambie kitu kimoja wote. Siwataki, siwapendi.
Yaani kasema sikupendi.
Sikiliza. Ayote mwataka wewe mwenye uwaraza kama kipande cha fenesi.
Unasemaje? Blaza unajua nakuheshimu.
Tunaheshimiana mwenyewe na kuheshimu, lakini hayo yote umetaka wewe.
Blaza nakuheshimu, nakuheshimu.
Sikiza mwanangu.
Wewe ndio unakuja kuharibu shughuli hapa leo. Yaani nilikuwa na mudi nzuri tu leo, umekuja kuniharibia kila kitu hapa. Ah, mtoto ananiambia sasa hivi anipendi kwa ajili yako.
Sikiza nikwambie, hauna level ya kuishi naye yule demu. Yaani uwaraza wako na yule na mtoto, kama unaenda unalala kwenye sofa unapaka mafuta, mtoto unajua kipande cha fenesi huyu.
Yaani wewe unaona leo siku yangu nimeianza vizuri, lakini naona kabisa umekuja kuniharibia siku yangu leo. Nilikuwa leo na surprise na mpenzi wangu. Wewe na huyu mnajua na tangu lini?
Ngoja nikwambie kitu. Kwa uwaradha wako unavyoonekana, kutafuta mwanamke kukubali ni ngumu.
Sasa wewe kwa sura gani wewe? Hata sura yako tukisema tupige picha tuwatumie wazungu watajua bado soko hapo Afrika. Cheki macho alivyoingia ndani kama mgonjwa wa ukimwi.
Umeshamaliza kuchamba?
Mtoto mdogo sura imekukomaa.
Umeshamaliza kuchamba?
Sio kuchamba, nakwambia ukweli, wewe una uhesabu wote wa kutoka na mtoto mzuri kama huyu. Yaani wewe hata kuwa mbwa wa getini hufai. Yaani wewe hufai hata kuwa mbwa wa getini wa huyu mrembo kama huyu.
Unaharisha hapa kwa sababu hapo ongeni unaharisha. Ah, wewe uwaradha wako kama unalala kwenye sofa hapo anakuja watoto, sio unajua ni fenesi hili.
Mimi naweza nikavaa kofia.